Wananchi wa kijiji cha Majengo, kata ya Njengwa, halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara wameshiriki uchimbaji wa msingi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya baada ya kuchoshwa na adha wanayoipata ya kufuata huduma za afya umbali wa kilomita 6 katika kijiji jirani na Njengwa. Wakizungumza wakati wa ujenzi wa kituo hicho, wakazi hao wamesema kukamilika kwa kituo hicho kutawasaidia kwa kiasi kikubwa kuondokana na manyanyaso.
Hapa zahanati mbali, halafu magonjwa usiku tuna matatizo nayo. Kama huna pikipiki au basikeli unachukua kwenye kitanda cha miguu minne kile kile cha zamani kile cha mitandawala. Sasa hii ni tatizo kubwa sana, mashaka. Mwanamke akiazimu kujizalisha, matatizo mahali pa kumchukulia hamna, tuna gari hakuna nini.
Ila ninachosikitika sana sisi wananchi wa Majengo ni kitu kimoja. Tukishaenda Njengwa hospitali tunanyanyasika. Wanatuambia watu wa Majengo mnazaa sana, mnatutia kazi madaktari, mnatuamsha usiku. Mnakuja hapa mnajifungulia. Alafu kishaangalia Njengwa bado wao wanazaa. Lakini naonyesha watu wa Majengo ndio tunazaa sana. Kwa hiyo tuko tayari sasa hivi kupambana na zoezi la kutafuta kituo cha afya Majengo ili tuepukane na unyanyasaji wa Njengwa.
Kwa upande wake, mbunge wa Nanyamba Abdalla Chikota amesema sambamba na jitihada hizo za wananchi, serikali imetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vitatu vya afya katika halmashauri hiyo.
Tunajenga hapa Majengo ambapo ipo kata ya Njengwa, tunajenga Dinyecha, kata Dinyecha, na tunajenga Kiromba kwenye kata ya Kiromba. Sasa hapa leo tupo kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya tano. Kwanza kama halmashauri tumetoa fedha milioni 60, milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la OPD. Lakini mimi kama mbunge, tuna mwenyekiti wa halmashauri, tuna mwenyekiti hapa wa Umoja wa Wanawake wilaya yetu ya Mtwara, tuna diwani, tuna mwenyekiti wa vijiji, viongozi wote, kwa sababu uongozi wa sasa hivi ni wa kutenda. Tumekuja hapa kushirikiana na wananchi katika kuchimba msingi.
Yaani kutokana na malalamiko ya akina mama kujifungulia nje, basi ndio tumechukua jitihada hizi kuungana na mheshimiwa mbunge kushirikiana kujenga hichi vituo vya afya pamoja na hizo zahanati. Kwa hiyo mimi leo nimekuja hapa Majengo kuja kushirikiana na kina mama wenzangu kuchimba msingi.
Kituo hicho kitakapokamilika kitaweza kuhudumia kata ya Njengwa yenye wakazi 7550, ambapo kata hiyo ina zahanati mbili pekee, huku kijiji cha Majengo kikiwa na wakazi wapatao 404 watakaonufaika na mradi.